Asante. Tunawaamkua watu wote chini ya mbingu na chini ya jua, kwa wale Waislamu wassalamu alaikum, na wale Wakristo Bwana Yesu asifiwe, na wale ambao hawajabahatika kuwa na dini kwa neema ya Yesu tu amjambo. Bila shaka nyote ni wazima kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tunawakaribisha tena kwenye kipindi hiki muhimu na runinga hii Yesu Ndio Njia, ambayo mada ni ile ile katika sehemu ya tatu na itaenda mpaka sehemu ya nne, ili kichwa ni kile kile kwa madai ya Waislamu eti dini ya manabii na mitume ni dini ya Kiislamu na ndio dini ya zamani. Sasa ndio tunataka kusafisha pale. Katika sehemu ya kwanza na ya pili tulijaribu kuweka zile aya ambayo Waislamu wanazitumia kwa Biblia na hata kwa Korani yao. Lakini sasa hii ndio tunataka kusafisha, na ukiwa Mkristo sikiza kwa makini kabisa, na ikiwa hata Muislamu pia sikiza kwa makini. Tunataka yani usikie ya kwamba yani usimwache shekhe aseme ama imamu aseme ama maulama aseme, bali wacha vitabu viseme, maana wao ndio wametuandikia vitabu hivi. Na wewe ukiwa Mkristo wacha Biblia iseme, si pastor aseme. Ushahidi ni vitabu, maana hata kama ukitokea taharuki, vitabu ndio vimesema vipelekwe kotini, sio sisi. Na pia ninarudia, wengine wanapenda tu kutukana walimu, lakini mwalimu hana shida. Mwalimu anasoma kilichoandikwa vitabuni, na mwenye kuandika vitabuni lengo lake ni ujumbe ufikie dunia.
Kabisa.
Na sasa ikikufikia ndio utoe uamuzi. Na hii ni darasa, tunaelimishana. Kuna wengine wanajenga chuki, matusi. Kama kawaida yetu hatutukani mtu, sisi tunaelimisha tu dunia na tunatumia elimu imeandikwa na wasomi wa dunia hii, hasa vingi vitabu vya Kiislamu ukiangalia hapo kwa meza. Asante, tunaendelea mada ile. Sasa tuliweza kuona madai ya Waislamu vile waliweza tumia vitabu kama vile Musa akasemekana yeye ni Muislamu, wakitumia Qur'an sura ya 10 aya 84 wanatumia hiyo. Na tutaweza kuona pia huyu Nuhu pia wanasema ni Muislamu, wanatumia Qur'ani 71 aya yake ya 26 28 wanasema pia ni Muislamu.
Ndio.
Na pia tuliweza kuangalia katika ile aya ya Qur'an sura 30 aya yake ya 30 tukaweza kuona yani ile Qur'an inasema ile kila umbile la mwanadamu, yani umbile lake ni Muislamu. Yani kwa kusudi vile tukaona ya kwamba Waislamu wanatumia, anasema kila mwanadamu atakazaliwa umbile lake automatic ni Muislamu. Alafu kwa kugonga vichwa vya habari zaidi, Waislamu Muhammad kama vile liwaonya mbeleni, Muhammad hata kama hakusoma lakini hakuwa ni mtu hivi vile mnavyofikiria. Alikuwa ni mtu ana akili nyingi sana, mpaka alikuwa ajinadi ama ajiuze kwa jamii yake. Hasa wale makoreshi wa Maka waliokuwa na dini yao ya makafiri, alikuwa ni ajinadi pale mpaka waamini ya kwamba yeye mtume. Muhammad alikuwa akisikia kwa watu kama wakina wala kama padri wa Kikristo na wale Wayahudi walikuwa wanakaa pale Madina na Maka, alikuwa anasikia sana. Sasa yale anasikia yeye anachukua kitu akanafanya, anaongeza, anapunguza ili ndio aonekane nabii. Na akawasilimisha manabii ambaye aliwakuta wa kitambo hata kabla babu yake mwenyewe hajazaliwa, watu kama wakina Nuhu, wakina Musa, akawataja ni Waislamu, ili ndio Muislamu akiona aone kweli dini ya kitambo ya manabii ni Uislamu. Sasa tunataka leo ni kusafisha tu. Hebu tuangalie sasa Quran ile wanatumia sura ya pili Al-Baqara aya yake ya 213. Hebu soma haraka haraka, mkono wa paka, maana leo ni leo, tunataka kusafisha. Sura ya pili aya ya 213. Kwa wale wanapenda Kiingereza elewe sura nini na nini, Quran chapter 2 verse 213, sorry.
Suratul Al-Baqara 2 200 113.
213.
213. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki iliyovihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana. Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo, baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini Kuendea haki katika yale waliohitilafiana kwa idhini yake, na Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye kuendea njia iliyonyooka.
Hiyo aya mara nyingi unaweza kuona Waislamu wanaipigia debe sana. Hapo kuna maneno mawili. Kitu cha kwanza, Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi ameboronga, yani ameongeza kitu. Hiyo ukae ukijua hivyo wewe Muislamu na wewe Mkristo, ninaongea hivyo kwa nini na nitatoa ushahidi. Alafu mara ya pili, kitu cha pili, Muhammad naye pia ameongeza mambo yake hapo. Ili anajua akimchukua Adam, mtu wa kwanza, Mwenyezi Mungu alimuumba kwa mikono yake miwili kwa udongo, kwa mujibu wa Mwanzo 2:7. Watu wote watajua kama Adam alikuwa ni Muislamu, basi watu wote walistahili wawe Waislamu. Nataka uelewe hivyo. Sasa tunataka kusafisha, na tusafishe kwa Biblia, tunataka kusafisha kwa Qur'an. Hebu chukua hii Qur'an tafsiri ya Barwan usikie dini moja, lakini utakuta pale kwa Barwan haitaji dini moja, inataja nini? Jamii. Sasa kuna tofauti ya jamii na kuna tofauti ya dini. Sasa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi anaweka hapo dini, ambapo hapo ukisoma haiko. Huyu jamaa mwingine huyu amefasiri sawa. Hata ukienda kwa tafsiri ya Kiarabu hakuna neno dini. Hata wacha hii Barwan, ukienda kwenye Qurani moja ambayo ndo mali Uislamu ulianzia Madina, chuo kikuu cha Madina, ambayo inaitwa Noble Quran from Madina University. Ukisoma the same same chapter, the same same verses, utakuta nakwambia yani neno umma moja, ama kwa Kiingereza jamii moja. Hebu soma, haina neno dini. Soma Barwan, the same same chapter 2, the same same chapter vile umesoma hii
Barwan inasema watu wote walikuwa ni umma mmoja.
inasemaje?
Mwenyezi Mungu akapeleka manabii wabashiri na waonyaji.
Unasikia? Hata wacha hapa, hatutaki kupoteza muda. Tuko tunatafuta tu point. Imesema watu wote walikuwa umma moja. Sasa Muislamu na wewe msomi na wewe mtafsiri wa lugha ama mwenye kubobea kwa lugha, tunataka tukuelimishe hivi. Kuna tofauti ya dini na umma. Nasikia? Kuna tofauti ya dini na umma. Sasa huyu ndiye ameweka sawa. Yaani watu wote kama vile Mungu alikuwa anataka, walikuwa wanatakiwa wawe pamoja, jamii moja. Lakini utakuta huyu ameweka dini ili mtu aone tayari Adam mtu wa kwanza ulimwengu alikuwa Muislamu. Kwa hivyo Mungu amekusudia dunia yote watu wawe Waislamu, ndio onekana Uislamu ni dini ya kitambo, kumbe sivyo. Na nikaongeza si hii Qur'an pekee, kakwambia hata chuo kikuu cha Madina kuna Qur'ani walitoa inaitwa Noble Quran. Ukisoma the same same chapter, the same same verses, unaambia watu wote walikuwako umma mmoja, hakuna neno dini. Dini Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi ameongeza kupotosha watu, na hiyo ndio kasumba ya Waislamu wanatumia hivyo. Weka kando, unafikia hapo tusafisha. Tumwangalie huyu nani? Musa. Musa pia katika Qurani hiyo nimeshasema, Qurani sura ya 10 aya ile ya 84 unaweza kuona pia wamedai Musa alikuwa Muislamu. Na ukiangalia Musa wakati hiyo nilirudia kusafisha safisha, lakini nasafisha vizuri. Musa ukimwangalia kwanza, yeye alikuwa kwa kiongozi wa wana wa Israeli. Waislamu wanajua hilo kabisa, tena vizuri sana. Na yeye hahusiki na Waislamu, hata mambo ya Waislamu Musa akiulizwa hayajui kabisa. Maana wakati huo, narudia, Muislamu na mimi nikiwa mmoja wao kitambo, ili uwe Muislamu lazima utashahadia, na baada ya kushahadia lazima utajua nguzo za imani tano, na ninakuelimisha. Ya kwanza ni la ilaha ila Allah Muhammadi Rasulillah.
Muhammadi Rasul Allah
Hakuna Mungu wowote apasaye kuabudiwa ama Mola isipokuwa ni Allah na Muhammad ni mtume wake. The first shahada if you want to come the new member of Islamic religions. Hiyo iko hivyo. Sasa my question is, kama Musa alikuwa Muislamu, huyo Nuh, huyo Adam alishahidia lini? Na hata wacha Muhammad, hata babu ya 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 Muhammad alikuwa hajazaliwa. Hai, walitoa wapi hiyo shahada? Na Muhammad ndio mwenye Uislamu. Waislamu uongo huwa nawaonya mara nyingi, uongo ni kazi ya shetani. Ingawa mtume wenu aliwafundisha mnaweza tumia uongo kwa maslahi ya Uislamu, kwa mujibu ya kitabu kile Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 na ya 4 ukurasa ule wa 57 hadithi nambari ile 855. Hiyo ni yenu, lakini sisi Wakristo tumefundishwa strict, uongo ni dhambi, hata imewekwa katika amri 10 za Mungu, ambako katika Kutoka ile 20 Aya yake ile ya 16, usimshuhudie jirani yako uongo.
kabisa.
Na pia katika Malaki ile sura yake ya kwanza ukisoma ile aya yake ya 14, 15 unaambiwa muongo amelaniwa. Sasa sisi hatutaki mambo ya uongo kabisa. Sisi tunaelezea mtu ukweli wazi na amini. Aya, wakamsilimisha pia huyu nani Nuhu. Hebu tusomee sasa Qur'an sura ya 42 aya yake ya 13. Soma Qur'an yoyote tu. Soma hata hiyo. Lakini ningependa sana hiyo nini ndo wanapenda sana. Tunataka tuwasomee Qur'ani ile ambayo ndio Waislamu wanapenda sana. Maana zingine wanaruka si zao.
Qurani ngapi?
42:13. Hebu soma hiyo. Tunataka kuisafisha hiyo. Hiyo ndio wanatumia, maana manabii wametajwa hapo, wakaingizwa katika Uislamu kilazima lazima, ili watu wote wajue manabii walikuwa Waislamu. Maji
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliofunuliwa wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isaka, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo, kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha.
ile ile. Nuhu ametajwa, Ibrahim ametajwa, hata na Musa, hata Isa.
Dini hii unayowaitia Mwenyezi Mungu.
Hebu soma hapo, hajatajwa Isaka, imetajwa Isa. Mimi nataka kusafisha vitu, tutaki kuonekana tunaongeza mambo yetu. Soma hiyo aya vizuri.
Isa,
Isa si Isaka. Sasa kwa hivyo wacha, ishafika ujumbe umefika. Hapo ametajwa manabii wote wa nguvu, Ibrahim, Nuhu, Isa. Nani akatajwa hapo mwingine? Wametajwa wanne, Ibrahim.
Ibrahim na Musa na Isa.
Aha, na Isa, manabii wa nne.
Ibrahim, Nuhu, Ibrahim na Musa na Isa.
Manabii wa nne ambao ni Isa, Yesu, Musa, Ibrahim na nani na Nuhu. Unaona hawa manabii wote Muhammad anawaekelea hapo kwa sababu gani? Ndio wale makafiri, Waarabu, Makoreshi waamini ya kwamba nabii. Na hata Waislamu mpaka sasa hivi wanaamini ya kwamba walikuwa pia ni Waislamu. Lakini nataka nikwambie, Waislamu msifikirie sisi Wakristo ni wajinga, ama msifikirie ya kwamba tusome vitabu vyenu, tunasoma. Mimi nilipokuwa Muislamu kweli mara ya kwanza nilikuwa sifuatilizi visa kwa dini sana, lakini nilipoanza kugutuka kufuatilia mafundisho ya Bwana Muhammad, Qur'an na vitabu vya hadithi, ilibidi nitoroke mwenyewe kwa sababu Qur'an yenyewe Muhammad huko atasema hivi, huko anasema hivi. Sasa angalia hapo. Anasema hiyo dini amepewa yeye ina sheria ile ile ilikuwa ya nani? Akatajwa Nuhu, Ibrahim, Musa na Isa. Sawa? Sasa Qur'an yenyewe unaona anajigonganisha mwenyewe na anagonganisha nyinyi Waislamu. Hebu tusome Qur'an sura ya 5 aya 48 usikie. Pale yani inamaanisha ni sheria Muhammad amepewa na dini hii ndio ile ilikuwa kwa ya nani? Ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa na Isa. Aya soma Qur'ani 5:48, sikiza sasa.
Inasema, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia, kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usiyafuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyofikia.
Mhm. Mhm.
Na kila umma katika nyinyi binadamu tumeujalia sheria yake na njia yake.
Mhm. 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 Mhm.
Na kama Mwenyezi Mungu angalitaka angekufanyeni kundi moja la kufuata sheria moja, lakini anataka kukujaribu kwa hayo aliyokupeni.
Mhm. Hata wache hapo, nataka usikie hiyo point hiyo hapo, hiyo sehemu ya mwisho. Unasikia yani Mwenyezi Mungu yani amewajalia umma na wanadamu sheria ngapi? Sheria tofauti tofauti, si ile lakini kule wanasema sheria nani Muhammad amepewa ni ile ile kama vile ilikuwa ya nani? Akatajwa Nuh, Ibrahim, Musa na Isa. Lakini hapo unaona vile naelezewa, yaani wamepewa sheria tofauti katika umma na katika wanadamu. Hebu soma hapo tena. Kwa hiyo hiyo aya hiyo, anzia hiyo sehemu ambayo ilikuwa inamalizikia.
Inasema, basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Mhm. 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 Sikia. Mhm.
Na kila umma katika nyinyi binadamu
Kila umma katika nyinyi wanadamu. Sikia hiyo point Muislamu, nataka ndio usikize sasa hapa. Ehe.
tumeuajalia sheria yake na njia yake, na kama Mwenyezi Mungu angalitaka angekufanyeni kundi moja la kufuata sheria moja.
Sheria yake, njia yake. Aha. Hata wachie hapo. Muona sasa hii aya inagongana na ile 42:13. Nataka Muislamu noti hiyo ndio ujue sisi Wakristo tunajua tunasoma nini, tunafata nini, tunatoka wapi, tunaenda wapi, na Yesu tunamjua ni nani. Si Yesu ni ule mnacheza cheza naye eti ni nabii tu wa kawaida kama Muhammad. My friend, be careful. Hey. Sasa Tuachane nayo sasa, tunataka kufundisha misingi hasa. Nini misingi? Ukristo wa Waislamu wanadai ya kwamba ilianzwa na nani? Na Paulo. Wapi? Katika mji wa Antiokia. Ndio wanadai hivyo, wakinukuu kitabu cha Matendo 11:26 kama ilivyo kawaida yao. Lakini leo nawaambieni I am sorry. Tena wakasema Yesu hajui mambo ya kanisa, Yesu hajaingia kanisa wala hajaitaja kanisa. Hiyo ndio wanadanganyana hivyo. Lakini ukiangalia historia ya kanisa, hata Paulo mwenyewe ni wajuzi tu.
Ndio.
Kwanza tuonyeshe leo Ukristo ulianzishwa na nani? Twende, chukua Biblia sasa. Tunataka kuonyesha sasa Ukristo ulianzishwa na nani. Nenda nami kitabu cha Yohana 17:5, mkono wa paka haraka haraka.
Yohana 17:5.
Tuonyeshe kwanza.
Yohana 17:5 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, na sasa.
Sikiza makini wewe Mkristo, na wewe usiwe kuwa na dini, na wewe Muislamu, sikiza maneno haya.
Inasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Nasemaje? Nani huyu anasema? Yesu.
Ni Yesu.
Baba mtukuze yeye pamoja nawe kwa utukufu ule alikuwa na kabla ulimwengu huu, sisi wanadamu, hata hakuna mtu yote alikuwa ameumbwa.
Ndio.
Yesu alikuwa. Sijui tunaelewana. Kabla ulimwengu hujakuwa, Yesu alikuwa. Tena angalia uwezo wa Yesu, Baba unitukuze mimi kwa utukufu ule tulikuwa nao kabla ulimwengu hujakuwa. Huyo ni Yesu. Sasa huyo Yesu ndio mwanzilishi wa imani hii tunayeikanyagia, tunaye sisi ipenda, kipenzi chetu, imani hii ya Kikristo. Yesu ndio mwanzilishi. Je, kweli Yesu ndiye alianzilisha Ukristo? Waibrania 12:2. Mkono wa paka haraka haraka. Tunataka kuangalia historia ya Ukristo.
Waebrania 12
2.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyemstahimili mapingamizi makuu namna hii.
Hata wachie hapo, point iko pale tu. Yesu ndiye alianzisha nini? Imani yetu. Na Yesu alikuwako kabla ulimwengu hujakuwa. Sasa utazama na Ukristo, na hapa nataka nichangie kitu. Ndio mara nyingi nasema elimu hii tunayesoma hata katika vyuo vikuu vya theolojia ama elimu nyingine, bila kuongozwa na Roho wa Mungu na bila kumtegemea Yesu kwa goti, hautaweza ifahamu Biblia. Kwa sababu gani? Nilimsikia hata profesa mmoja msomi sana hapa Kenya akiwa anadai, anasema dini ya kitambo ambayo ndio ina miaka nyingi ni dini ya Buddhist. Sasa nikasema he, tena anaongea mbele ya wasomi wenzake na wanampigia makofi. Imagine, dini ya Kikristo ndio dini ya kitambo. Ikiwa sasa hizi dini zingine zimekuja wakati ulimwengu huko, na tunaambiwa Yesu ndio mwanzilishi wa imani yetu, na Yesu alikuwa kabla ulimwengu hujakuwa. Sasa ni dini gani ya kitambo kama si Ukristo? Kama mfunguo akili, ongozoni na Roho. Hata nyinyi maprofesa, my friend, elimu ya dunia hii bila Roho Mtakatifu hautaelewa chochote, na bila kufanya utafiti. Usipopoke tu mbele ya watu upigwe makofi. Sasa tushaeka kando, tuangalie nani mwanzilishi wa dini ya Kiislamu na nani aliyosilimishwa mwanzo. Kwanza tuangalie nani aliyosilimishwa mwanzo, alafu nani mwanzilishi wa dini ya Kiislamu. Ningependa kwanza tujue nani mwanzilishi wa dini ya Kiislamu na dini ya Kiislamu ni ya nani. Hiyo ndio point nzuri. Hebu tuangalie mwanzilishi wa dini ya Kiislamu, Qur'an 12. Nasemaje?
Maelezo yake. Unaona?
Unaona?
Kuuzana kulikwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi.
Nani aliyokuja na dini ya Kiislamu?
Muhammadi.
Je, ni Nuh?
Si Nuhu, si Ibrahim, si Musa, si Isaac, si Yakobo, si Daud, wala si Ishmael,
Ibrahim, Musa, Isaac, Yakobo, Daud, Ishmael. Je, ni Hasan au ni Abubakar?
si Abubakar.
Waislamu acheni mbwembwe bwana. Hiyo ni Qur'an, hebu waonyeshe juu. Unajua umeweka chini hawataiona. Tena ya shehe itajika huyu shehe. Swaleh Abdallah Swaleh Al-Farsi, aliyokuwa chief kadhi mkuu wa Kenya, Kenya nchi ya wasomi na Zanzibar.
Huyu ni shehe tajika Swaleh Al-Farisi,
Haizi tafsiri mambo ya uongo, na ni mtu wenu huyu. Hata ingawa mtatutukana tutukaneni, shehe wenu huyu ndiye ametafsiri. Sijui tunaelewana.
Tunaelewana.
Alafu nani Muislamu wa kwanza duniani? Muhammad mwenyewe atuambie, wewe Muislamu funga mdomo kimya. Qur'an sura ya 6 aya 14. Hebu tupe, twende tuangalie hapo.
Sura 6 aya 14.
6:14.
Muhammad anatuambia nini? Eti mnasema manabii mnataka kuwasilimisha. Yaani Muhammad anawasilimisha alafu anasahau tena, angalia vile anasema huko.
6:14 inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Inasemaje? Sema.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema. Hata wacha point imefika. Hatutaki kupoteza muda. Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza katika wale wenye kusilimu ama wenye kusilimu. Yaani mtu akisilimu ndiye anakuwa Muislamu. Sasa ni Nuhu alisilimishwa hapa?
Si Nuhu, si Adam,
Adam, Ibrahim, Musa, Isaac, Isaya, Ezekieli, Daudi, Suleiman, Yohana, Yesu.
si Ibrahim, si Musa, si Isa, si Isaya, si Ezekieli, si Daud, si Sulaiman, si Yahya, si Isa.
Bwana, nyinyi Waislamu acheni uongo. Muhammad ndo wa kwanza, hata sisi tunajua ndo mwanzilishi wa hii dini.
Ndio
Alafu tena yeye ndio wafanya nini? Ndio wa kwanza kusilimu.
wa kwanza kusilimu.
Sijui tuna nini? Hebu tuangalie pia Quran 39:12. Mkono wa paka. Leo tunataka kusafisha kabisa. Mtu wote dunia hii anayefikiria Uislamu ndio dini ya kwanza ya manabii na mitume, tena natoa onyo kali, hakuna nabii wowote ambaye ametajwa ndani ya Biblia aliyokuwa Muislamu ama anatambua mambo ya Uislamu. Never. It cannot be. This is a very big lying in this sinful world. Can you read it?
39:12 kitabu ni Qurani
39:12. Sikia maneno inasemaje?
inasema, na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Muhammad, takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Koa kidogo. Kunja ngumi. Sema inshallah. Inshallah.
Inshallah.
Inawezekana. Muhammad maneno yake hayo wa kwanza. Si Adam, si Nuhu, si Ibrahim, si Musa, si Isaac, si Yakobo.
Kusilimu.
Tunasafisha kabisa leo.
Ndio.
Leo hakuna mchezo leo.
Ndio.
Hakutajwa hapa Bakari, sijui Yusufu, sijui Hasan, never. Maneno hayo ni ya uongo.
Ndio.
Hiyo tusafisha tayari, tumeweka kando. Sasa hebu tuangalie hii dini hii ya Kiislamu kulingana na Qurani yenyewe. Je, ndio dini iliyotangulia ya manabii na mitume? Hebu tusome aya zifuatazo. Hebu msomi huko msomi.
Nipo. Nipo.
Hebu tuende sura ya pili aya 62. Twende.
Sura ya pili 62. Sura ya pili 62 inasema, katika walioamini mitume ya zamani huko
Inasemaje? Inasemaje? Katika wale walioamini. Sikia, wametajwa mitume wa zamani huko, Mayahudi, Wakristo, Wasabai.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, sasa kama anavyosema Nabii Muhammadi,
Tena ni Muhammad anasema msituchukie sisi, ni Muhammad anasema.
na akaamini siku ya mwisho akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Akaamini. Umesoma?
Nimesoma maelezo yake, yanasema hivi: muradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia mema ya kuepuka hofu za huzuni za siku ya Kiyama na kumwamini Mwenyezi Mungu wa siku ya mwisho na kufanya amani njema, na hii halikuhusikana na Waislamu peke yao, bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa.
Ina maelezo yake hiyo aya. Aha. Aha. Si mnasemaga ndo dini yake. Dini zote zilizotajwa hapo.
Dini zote zilizotajwa hapa.
Aha.
Makubwa katika mambo mema ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu zilizobainiwa katika vitabu vyake vitakatifu, na miongoni mwa amri zilizomo katika vitabu vya Mayahudi na Wakristo ni kuamini Mtume mtukufu Muhammad Subhanahu wa Ta'ala.
Unasikia? Unasikia? Sheikh ameweka hapo sasa. Muhammad tumwamini Muhammad. Lakini unaona vile Waislamu walivyo, huyu Sheikh Abdallah Saleh hata anajulikana na wafuasi wengi sana, hasa waadhiri wengi, jinsi ya kupenda yaani anachomeka vitu ile.
Ndio, ndio, ndio. Anasema tumwamini Muhammad mtume mtukufu Muhammad Subhanahu wa Ta'ala.
Muhammad yote wa Kristo na Wayahudi mtukufu. Sawa kabisa, hiyo anaruhusiwa kuchomeka mambo yake. Lakini katika aya mitume wa zamani ambao wametajwa Wayahudi na nani wanaitwa nani Wakristo, ama Manasara ama Wasabai, hakuna Uislamu huko. Tuachane na hiyo. Hiyo yake ya kuchomeka atajua mwenyewe, sisi hatujui hiyo.
Ndio.
Twende 62:3. Qurani yenyewe inatuelezea kweli Uislamu ndio dini ya zamani ya manabii na mitume.
Inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao. Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Ndio sisi. Waislamu walikuja lini?
Tulikuja nyuma.
Waislamu walikuja lini?
Walikuja nyuma.
Muislamu unasikia wewe ulikuja lini wewe? Nyuma.
Na fahamu kwamba alikuja nyuma.
Aya, wachana na hiyo.
Wakristo walikuja mbele.
Aya, wachana na hiyo. Hiyo tusashafisha. 16:43.
16:43.
Tena tunasoma hiyo Qur'ani hiyo wanaipenda. Angalau imeongezwa ongezwa mambo kuvuta debe kwa upande wa Uislamu, lakini tunasafisha nayo tu. Hatutaki kujua sisi. 43.
16:43 nimefika. Nasi hatutakuwapeleka kuwa mtu, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Inasemaje? Kabla ya wako Muhammad. Awai
Basi
waulizeni
waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
za vitabu vya Mwenyezi vya kale. Hamujui Waislamu, mnasikia? Sasa mtuulize sisi, ndio naona tumekuja kuwafundisha. Mtuulize sisi, mtume wenu, na nyinyi mnaambiwa vitabu vya kumbukumbu vya wale manabii wa kale. Kama nyinyi hamjui, mtuulize sisi. Na ndio unaona tumekuja kuwauliza, tuwaonyesheni njia bora ya kumuona Yesu muingie peponi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake. Na vitabu hivyo nikuulize ni gani, nikusaidie? Ni Taurati, Zaburi, Injili na vitabu vya manabii wengine, kama vile tunasoma Qurani 3:84 na kama vile tunasoma Qurani sura ya pili aya 136 za manabii wengine kama vile Isaya, Daniel, Ezekieli, vitabu vingine vya manabii wote, Habakuku na mitume hawa kina Bwana Yesu, vitu kama hivyo. Tuweke kando hiyo, tayari nafikiri imeeleweka ye. Hebu tuangalie kusafisha. Hebu rudi 5:57. Aya hii hata ingalau inagonganisha Waislamu na Wakristo, lakini tunataka kuchukua kipengele hapo muhimu. Ni maneno ya Bwana Muhammad. Tunataka kudhibitisha Ukristo ndio dini ya mwanzo, na tumeweza kuona Yesu ndio mwanzilishi na alianza nayo kitambo. Twende 57.
5:57. 5:57 inasema, enyi mlioamini, msiwafanye marafiki wale walioifanyia mzaha na mchezo dini yenu, miongoni mwa wale waliopewa kitabu kabla yenu,
Soma. Enyi mlioamini. Unasikia? Unasikia? Unasikia waliopewa kitabu kabla.
kabla yenu, kabla yenu, na miongoni mwa makafiri wengine, na mcheni Mwenyezi Mungu kama nyinyi ni wenye kuamini.
Waliopewa kitabu kabla. Aya, endelea kusoma haya. Makafiri wengine. Amen. Unasikia maneno kama hayo?
Ndio
Waliopewa kitabu kabla yenu. Tunajua vizuri kabisa Waislamu kitabu chenu ni Qur'an. Aliopewa nani? Muhammad.
Muhammad.
Na ukisoma ili nikusaidie ujue aliopewa Qur'an Muhammad, si Nuhu, si Musa vile mnataka kuwasilimia Muhammad alifanya. Aliopewa kitabu cha Qur'an ni Muhammad. Na aya ziko nyingi na nitakuonyesha. Kwa mfano ukisoma Qur'an 42:52 Muhammad kapewa Qur'an. Hata ukisoma hii Qur'ani 97:3 utaona Muhammad kapewa Qur'ani.
Ndio.
Hata ukisoma Qur'ani 41 aya 44 Muhammad kapewa Qur'ani. Si Musa, si Nuhu, si Yesu, si wale mitume wa Bwana Yesu. Hiyo itakuwa ni kama uongo mkubwa, na uongo ni kazi ya shetani.
Ndio.
Ndio maana mkiambiwa ukweli, hii vitu ni nyinyi mnazua. Najua Waislamu sisi hatuna time ya kuja kuelimisha watu kama si mngezua uongo. Unajua mara nyingi nyinyi ndio mnaanza na mjaanza na nyinyi makosa ilianza na Bwana Muhammad. Alikuta makafiri wana dini yao, Arabu Makoreshi, dini ya babu yake. Yeye akazua akasema hii ni mbaya, yake ndio ukweli. Baada ya yake akaanza kuwachukia dini ya Kiyahudi, dini ya Kikristo. Hiyo kasumba mmebeba nyinyi mpaka leo, dini zote ni mbaya, zenyu ndio muhimu. Na angalia vile mnagongana. Katika Qur'ani sura ya 3 aya 85 ambayo nanukuu kwa kichwa kwa haraka haraka, inasema namna hii: na atakayetaka dini isiyokuwa Kiislamu kwake haitakubalika. Yaani mnakusudia dini yote dunia nzima, watu wote wawe Waislamu, si ndio mnasema? Lakini mnasahau Muhammad huyo huyo ndiye amesema hiyo Qur'an 3:85, tena ndio mnamsahau ndiye amesema Qur'ani sura ya pili 60 na ngapi? 62, ambapo hapa anasema inakusudiwa watu wote wa madhehebu wote yote.
Watakayefuata mafundisho ya mitume na zile amri za kitambo wote pale ijasema Uislamu. Na hiyo hiyo pia inakanusha Qur'an sura ya 3 aya 19, bila shaka dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Pia wewe inapinga. Kwa hivyo Muhammad alikuwa anajigonganisha, anasema hivi anasahau, leo anasema hivi, anasema vile anasahau. Kwa sababu gani? Shida ya Bwana Muhammad alikuwa hana Roho Mtakatifu. Mtu wa Roho Mtakatifu unaweza kuona vile Daudi alisema ndio Suleiman anasema, vile Paulo alisema ndio Yesu anasema, vile Isaya alisema ndio Ezekiel anasema, vile Ezekiel anasema ndio Ibrahim anasema, na ndio Isaac anasema, Yakobo anasema, Suleiman anasema, Habakuku anasema, Danieli anasema.
Kabisa.
Kwa hivyo ni Roho wa Mungu anawaongoza. Lakini sasa kwa kuwa nyinyi mlikosa kujaliwa Roho wa Mungu kwa mujibu wa Korani, hiyo narudiaga kila siku 17 aya 84 ndio naona Muhammad kasema hivi, kesho anasema hivi, kesho anasahau anasema vile. Kwa sababu there is no any control, there is no power of all spirit which can lead him to the true path. He was most of the time forgetting what he was saying yesterday or today or afternoon. Anasahau, ajua ameongea nini. Ndio vitu kama hivi. Eti dini ya mitume. Hebu nisomee 10:94. Bado inatuelezea hiyo dini ni ya nyuma, si ya sasa. Tunataka kusafisha uchafu wote kabisa leo.
10:94 inasema, na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Inasemaje? Unasikia wale wasomao vitabu kabla ya nani?
Kabla yako yako Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu.
Kabla ya nani? Hawa ni wakina nani hao? Mayahudi, Wakristo yani. Njooni kwetu mtuulize bwana kama mna shaka.
Kwa yakini haki imekwisha kukujia.
Njooni Waislamu muwaulize waliopewa vitabu kabla. Wakina nani? Mayahudi na Wakristo, Manasara.
Na Manasara
Ndio nakwambia tunakuja. Maana mna shaka nyinyi. Maana mtume amewambieni hivi, amewambieni hivi. Sasa mna shaka. Njooni niwapatieni njia ya kweli, muone Mungu wa kweli anayeabudiwa kwa haki, ambaye ndio Mungu wa Israeli. Hata Muhammad alijua hilo kabisa. Huyu Mungu wetu tunamwabudu ndio Mungu wa kweli, si Allah. Kwa mujibu wa Qur'an sura ya 10 aya 90. Anajua kabisa Waisraeli ndio wanaabudu Mungu wa kweli. Vitu kama hivyo. Haya tuache. Wakamchukua Yesu wakamuingiza, wakasema alipoingia katika sinagogi. Hey, nakwambia hawa Waislamu wana vituko. Alipoingia Yesu katika sinagogi, kwa mujibu wa Luka 4:16, basi sinagogi ni msikiti, Yesu ni Muislamu.
Muislamu.
Na wakajenga na hoja nyingine pia Waislamu. Kama wewe ni Muislamu mdogo, unajua tunaenda vile Waislamu wenu vile wanatuchokoza. Sasa sisi kazi yetu ni kujibu, hatuna shida, hatuna chuki na tunajibu. Yaani Yesu vile aliingia katika sinagogi kwa mujibu wa Luka 4:16. Tuko pamoja.
Ndio.
Alafu pia pale katika Korani sura ya ngapi? Yaani pia Mathayo sura ya 4 aya yake ya 10 anasema msujudie Bwana Mungu wako. Basi Yesu kwa ufupi yeye ni Muislamu. Wakikuchanganyia pia na Mathayo 11:29 Yesu anasema jifundisheni kwangu, maana yeye ni mnyenyekevu, kwa sababu Uislamu ni unyenyekevu. Lakini mimi najiulizaga kweli Uislamu ni unyenyekevu? Mimi mwenyewe ni kwa Muislamu, ngoja niwaambieni, sijaiwaambia. Tuko tunafanyaga mihadhara na kuambia, nikikumbuka kule Malindi katika uwanja uko unaitwa Laska kule.
Alaska.
Miaka ile kule Malindi, na kuambia Wakristo walikuwa wakileta mchezo, ile fujo tunawapeleka. Mpaka najiuliza kweli hii sisi ni watu wanyenyekevu kweli? Na hata wacha mimi basi wakati huo kwa Waislamu dunia nzima ukiangalia ni watu wa pisi kweli. Wako tayari kunena vibaya juu ya Biblia na juu ya Paulo na juu hata ya Yesu. Lakini Wakristo hata wana shida na hiyo. Lakini nenda mahali ngome Waislamu wako, nena tu vibaya, uone yale maandamano, uone ile matusi, uone ile kipigo, hata kuuawa utauliwa. Sasa ndo najiuliza hii ni dini ya peace kweli? Mimi najiuliza, hata mwingine anajiuliza, is that religions which is spreading peace in this world really? Ama ni peace kwa maandiko lakini si kwa matendo? Hebu tuachane, si hoja. Sasa pale Yesu ni Muislamu kwa kuwa kamusi ya Biblia neno sinagogi ni msikiti wa Kiyahudi. Kwa hivyo Yesu tayari ashaslimishwa, yeye ni Muislamu. Alafu inaongezeka na Qur'an 3:52, Yesu anauliza ni nani miongoni mwenu, anauliza maswahaba kama mitume wake, nani miongoni mwenu atanisaidia kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wale pia wakasema sisi tutakusaidia. Kwa hivyo inamaanisha hiyo dini ambayo imetajwa hapo katika Qur'an ni nani? Ni Uislamu. Hebu nisiandikie mate na kalamu imejaa wino.
Tufungue Qur'an sura ya pili aya 52. Hebu sikiza, alafu tunasafisha sasa. Kwa hivyo Mkristo wote na wewe Muislamu unafikiriaga Yesu alikuwa Muislamu, leo weka katika kaburi ya sahau, ama ikome kama vile mtoto anakoma kunyonya matiti ya mama yake.
2 2
3:52. Yesu na mitume wake. Tuone kweli Yesu alikuwa Muislamu kweli? Na huyu Yesu kama alikuwa Muislamu, nani aliyemsilimisha?
3:52 inasema,
Yesu alienda msikiti gani? Alisoma shahada gani na Muhammad alikuwa hajazaliwa? Uislamu unajua uongo mwingine hata hitaji tu akili. Hata watu wanaangalia wanacheka tu, wanasema hizi ni mbwembwe. Soma 3:52.
3:52 inasema, lakini Isa alipoona ukaidi wao
Inasemaje? Yaani Yesu huyo, Akasemaje?
umeshitadi, alisema, nani watakaokuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi. Sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa neno kujisalimisha pia kwa upande mwingine linamaanisha ni Uislamu. Kwa hivyo Yesu na mitume wake wale 12, moja kwa moja Muislamu anajenga hoja ni Waislamu tayari. Kweli Yesu ni Muislamu jamani? Mbona mnataka kumsilimisha huyo Yesu? Sasa ngoja tusafishe.
Tusafishe hapo.
Tunataka kusafisha neno sinagogi, neno sinagogi.
Ndio.
Hebu chukua hii Quran. Tunataka kusafisha na vitabu vya watu, wasiseme tunawaonea. Na Waislamu ngoja mtu niwe radhi. Sisi huwa hakuna wakati, sisi ni Wakristo, tumesoma Biblia, Yesu wetu ni mnyenyekevu, hata nyinyi wenyewe. Ukisoma pia hii Qurani yenu sura ile ya 5 aya 47, hata Muhammad wenu anajua sisi ni wapole, ni wanyenyekevu. Sisi hatutukani mtu. Vitabu hivi ni vyenu, tunajibu hoja zenu kama vile nyinyi wenyewe mnavyotuchokoza.
Ndio.
Sasa sisi ni kuwajibu tu, na kama mngefanya hivyo sisi hata tungeshughulika. Sisi tungetangaza Yesu tu, mwenye kuja kwa Yesu abatizwe, angojee kwenda mbinguni. Lakini kwa kuwa nyinyi mnaleta kashishi kuchafua dini ili ndo msilimishe watu wapotee, ndo maana sisi tunasema kama madefender wa Injili, let us stand firm to defend this good gospel which will lead people to heaven. That's why.
Amen.
Okay, can you read? Sasa tusome Quran.